Maonyesho ya 43 tumekuwa tukiandaa vitu ambavyo vitatoa mwongozo kwa watu mbalimbali ambao wanataka kujua vizuri sekta ya madini na vile vile kuangalia jinsi ya kuwasaidia wananchi kuweza kushiriki moja kwa moja na kufaidika na rasilimali hii adimu ya madini. Tume ya Madini inahusika na utoaji wa leseni, inahusika na utoaji wa vibali vya kusafirisha madini nje ya nchi na vile vile inahusika na utoaji wa mafunzo mbalimbali kwa wachimbaji wadogo ili kuhakikisha kwamba wanachimba kwa kufuata usalama na sheria za nchi. Na vile vile na jukumu la kusimamia sheria mbalimbali za nchi kwa kuangalia kwamba uchimbaji unaotendeka sehemu mbalimbali unazingatia usalama wa watu wanaochimba, mazingira na vile vile usalama wa kila kitu ambacho kinahusiana na madini. Vile vile Tume ya Madini inahakikisha kwamba madini yanamnufaisha Mtanzania katika hali zote, na ndio maana kuna sheria mbalimbali zimeundwa kuhakikisha kwamba hata hizi ajira mbalimbali zinazotolewa na makampuni mbalimbali yanamfaidisha na kumnufaisha Mtanzania. Kimsingi tuna majukumu mbalimbali na tuna idara mbalimbali za Tume ya Madini kama idara ya leseni na TEHAMA, idara ya ukaguzi migodi na biashara, idara ya ukaguzi migodi na mazingira, na vile vile tuna idara ya kurugenzi, tuna kurugenzi ya huduma za tume. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinachofanywa na tume kinamfikia mtu wa mwisho ambaye ni Mtanzania na kinasaidia kuongeza kipato cha Mtanzania. Sio tu kuongeza kipato cha Mtanzania, kuongeza mapato yatokanayo na rasilimali ya madini. Wachimbaji wadogo wale ambao hawana leseni tunawarasimisha, tunawaambia wa apply, walete maombi yao ofisini kwetu tuweze kuwapatia leseni. Hilo ni moja. Na pili, tumetengeneza utaratibu wa kuwapatia mafunzo ya uchimbaji salama na uchenjuaji salama ambao utakuwa na tija kwanza, pili utatunza afya zao, na tatu utatunza mazingira. Kwa kifupi, kuna mabadiliko makubwa. Kuna baadhi ya wachimbaji wadogo ambao walikuwa wanatumia mercury, na mercury tunajua kwamba ni hatari kwa mazingira na kwa afya, lakini tumewapa elimu na sasa hivi wanatumia njia mbadala. Kwa bado tunaendelea, kuna ambao najua bado ni wagumu kuelewa, lakini tunaendelea kuwaelimisha na kuwapa mafunzo kila tunapopata muda, na wanachukua mafunzo haya vizuri kabisa. Kwa mfano, tushatoa mafunzo Katavi kwa wachimbaji wadogo, tushatoa mafunzo Arusha, tushatoa mafunzo sehemu nyingi ambazo zimekuwa na manufaa chanya siku hadi siku. Kwa elimu ni tatizo, lakini tunawasaidia kwa kuwapa elimu, na vile vile miundombinu ni tatizo, lakini tumewasaidia kwa kuwahusianisha na watu ambao wanaweza kuwapatia mikopo nafuu kama benki na taasisi nyingine za kifedha, ili waweze kufanya uchimbaji ambao kwanza ni salama, na pili wenye tija, na vile vile tatu unaongeza kipato cha taifa. Kifupi, kwa Arusha tulisaidia wachimbaji zaidi ya 200 na kwa Katavi ilikuwa zaidi ya 150, na tunaendelea, maana hili ni zoezi ambalo ni sio la siku moja. Tunajaribu kufika katika kila sehemu na tunafanya kaguzi mbalimbali, kwa sababu haya mafunzo tunayosema ni mafunzo ambayo ni rasmi, lakini tuna mafunzo ambayo tunawapa tukiwa site. Tunapoenda kufanya ukaguzi mbalimbali tunawaambia hapa ilibidi iwe hivi, inabidi iwe hivi. Kwa mfano, kuna baadhi ya wachimbaji wadogo wamekuwa wakiweka hizi sumu katika utaratibu ambao sio mzuri, lakini tunapofika pale site katika kufanya ukaguzi tunawaambia hizi sumu andikeni kwamba hapa kuna sumu, ili mtu mwingine ambaye hahusiki asiweze kusogelea. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo tunazidi kutoa. Na vile vile hii elimu sio tu kwamba tunatoa ya darasani, vile vile tunatoa hata kwenye kupitia katika vipeperushi mbalimbali ambavyo tunawapatia tunapokuwa tukiwatembelea, kupitia ana kwa ana tunavyoelimisha kwamba jamani, hiki hapa ni hatari, usifanye, hiki hapa ni hatari, hiki inabidi uwe nacho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni endelevu na ni vitu ambavyo tunavifanya kila wakati. Hata hapo wanapokuja wachimbaji hapa katika mabanda, wapo wachimbaji wanakuja, tunawaelimisha vitu ambavyo hawavifahamu, na siku zote tunasisitiza chimba madini, lakini usalama kwanza.